Hizi vituo 31 nchi nzima vimetawanyika maeneo mbalimbali ya Tanzania, ambacho kimojawapo ni hapa Tunduma tulipo, ambapo tuna wafanyakazi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini kuna miundombinu kama majengo, vitendea kazi vingine kama pikipiki na vifaa vingine ambavyo vinawawezesha wakaguzi hawa kuweza kutimiza majukumu yao. Jukumu lao la kwanza la msingi wanapokuwa huku ni kuhakikisha kwamba interest za Wizara ya Mifugo na Uvuvi zinazingatiwa. Na tunaposema interest, kwa sababu kwa perspective hiyo wanakuwa ni wakaguzi wa mifugo, mazao ya mifugo na vyakula vya mifugo, wanaitwa zoo sanitary inspectors. Kwa hiyo hawa sasa jukumu lao la kwanza ni kuhakikisha kwamba mifugo inayoingia nchini au inayotoka nchini ina vibali stahiki. Si tu kuwa na vibali stahiki, je, imecomply sheria, taratibu na kanuni kulingana na miongozo inayoongoza biashara ya mifugo na mazao yake, hasa inapotoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Na haya yote kwa pamoja yanakuja kuwa kama ambavyo ninasema chini ya sheria ya magonjwa ya mifugo namba 17 ya mwaka 2003 pamoja na Animal and Animal Product Movement Control, kanuni ya mwaka 2007 ambayo inashughulikia biashara zote za mifugo, mazao ya mifugo na vyakula vya mifugo. Na lengo la kufanya hivyo ya kuvikagua na kujiridhisha ni kuzuia kuenea kwa magonjwa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Na hili ni takwa la shirika za afya za wanyama duniani au OIE, na sisi kama Tanzania ni wanachama hai, na ndio maana sasa tunatekeleza hayo matakwa ya shirika la afya za wanyama duniani pamoja na shirika la biashara duniani World Trade Organization, ambao pia na sisi Tanzania ni wanachama. Lakini kuna vitu vingine vinaitwa sampuli. Kuna watu wanafanya tafiti, unakuta anataka kusafirisha sampuli labda kutoka Zambia kuja Tanzania au kutoka Tanzania kuja kwenda Zambia. Pia na vyenyewe kama ni sampuli zinazohusisha mifugo, bado tuna dhamana ya kupima na kujiridhisha juu ya hizo sampuli. Lakini mbali na kupima hivyo vitu vyote, lakini wanakuwa wanatupa taarifa, ele alert, kama kuna dalili yoyote labda ya shida kwenye upande wa mipaka yetu, upande wa Zambia, upande wa Tanzania, wanasema jamani, kuna mlipuko. Kwa mfano sasa hivi kuna mlipuko wa ugonjwa wa homa ya nguruwe upande wa Zambia na baadhi ya maeneo ya mpakani upande wa Tanzania, tayari walishatutaarifu. Kwa hiyo wako hapa kusafeguard interest za wizara, kuhakikisha kwamba swala la mifugo libakie intact kama ambavyo tunataka liwe.